Ezekiel hajafanya kitu yoyote, amtoe hapo hivyo mara moja. Tumesema amtoe hapo na atamtoa, na tumesema atatoka bila kitu yoyote, naye pia akiwa huko ndani. Masi Rena Sami, mambo yangu ni kwa sasa hivi tunaelekea pali pabaya sana, na tunasema eti tuko kwa serikali. Hakuna serikali hapa Kenya na hakuna hata moja. Saa hii ma university wengi wako nje na hakuna hata mtu mwenye mmoja tu ameandikwa kazi, na wote pengine wanafanya kibarua kidogo kidogo, na hakuna hata pesa. Na Ruto anasema eti kuna pesa, eti anasema sijui juu chini juu chini. Hiyo juu chini hatujawahi ona hata moja. Saa hii mama mboga alikuwa anasema atainua mama mboga sijui nini nini, hatujawahi ona hata mama mboga akiwa ameinuka. Ako wapi saa hizi? Yeye alikuwa ameenda tu kwa mambo na kuua watu na huyo sijui nani wa Mombasa. Hiyo tu ndio anasema, ndio anajua, hakuna kitu yoyote inaendelea kwa Kenya. Haya, tena anasema Mjaluo akiinuka tu kidogo, hiyo anaona chuki. Ha? Hiyo ni kitu gani? Tumekataa kabisa na tumekataa.
Mwambie.
Ezekiel hajafanya kitu yoyote, amtoe hapo hivyo mara moja. Tumesema amtoe hapo na atamtoa, na tumesema atatoka bila kitu yoyote. Naye pia akiwa huko ndani anaomba maombi yake na atatoka, na yeye hajawahi huo mtu yoyote. Huyo ni mhubiri, yeye hajawahi fanya kitu yoyote mbaya kwa hii Kenya. So kitu kenye tunasema ni yeye kama anaua watu na huyo sijui anaitwa Charles ni what Mackenzie, wauane huko, sio alete kwa Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel ndiye ameinua hata watu wenye walikuwa wanakufa, analetewa hapo anawaponya. Yeye anasema eti Ezekiel ako na wivu juu alisikia Pastor Ezekiel anaweza kuwa hata president. Jacaranda oye!
Oye!
Jacaranda oye!
Oye!
Sasa Ruto, wewe saa hii umekonda hapo, hata next week unaweza kufa. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Hata mutastuka tu ati high blood pressure. High blood pressure gani? Ni vitu zenye anatufanyia. Aliiba kura. Sasa hiyo ndio inamkondesha. Alifanya mabaya. Si ni kweli?
Ni kweli.
Si ni aliiba?
Eh.
Eh, hiyo ni kitu ya ukweli. So yeye akiwa hapo anafikiria kitu kenye alikuwa amefanya ni mbaya, si ndio? Si hata nyinyi mnajua, si mnajua aliiba? Sasa hiyo ndio inamkondesha. Na kutoka leo ananiona vizuri, Ruto unaniona vizuri eh? Kutoka next week unga hata ikishuka Monday, Tuesday, maandamano. Kweli si kweli?
Kweli.
Kila mtu in case ukikosewa na polisi ya kushoot mtu mawe nini?
Mawe.
Mawe. Mawe kwa mfuko, kwa kila pahali utakuwa umebeba. Hakuna mtu yoyote anastuka na tutastuka na hatutachelewa kwa masaa. Tutaenda usiku na asubuhi, si ndio?
Ndio.
Kila saa.
Yeah.
Asanteni.
Karibu.